Mtoto bila mama.
Okay. Pole sana, aki ni situation ngumu.
Nilikuja huku nikakaa hapa, nikaona mtoto wangu, sitakuwa namwacha kwa nyumba. Nikamweka kwa jacket, nilikuwa na jacket moja. Nikimweka kwa jacket anatokea hapa chini. Sasa nikaona kwa hiyo jacket si itatosha. Juu sasa hiyo jacket ni kubwa, mtoto anajikunja.
Umeilazwa hospitali na huyu mtoto?
Yeah. Nikaenda nikaitishwa cash bill. Mi sikuwa na do. Mi nilienda nikachangisha makobole, makumi, mambao, nikapeleka watu wa social worker ndio walinisaidia. Nikatoka. Ilikuwa kitambo, juzi tu. Mama ya bibi yeye ndiye alituma nikae na mtoto. Juu wakati aliniambia hakuna mzigo wa mtu anakaa na yeye, iliniuma.
Hi guys, I'm Cecilia and guys, today I'm here kwa nyumba ya John. John yule Joram.
Joram.
Joram is the guy who is trending. Anaendanga job na mtoto wake, anamuingiza kwa bikes. Kwa bike, I hope mtaona hapo chini kwa video. Ama wenye wameingia TikTok mmemwona ana trend, yani huwa anabeba mtoto wake anamweka hapa hivi, anafanya kazi na yeye. And before taking much time, wacha yeye mwenyewe aji introduce. Guys, vile mnaona huyu ndio mtoi wake, ako 1 year and 1 month. So sasa unaweza jiintroduce?
Poa kabisa. Kwa majina ni Joram Kimani. Nakaanga area Saika, Kangundo Road. Wengi wanashindwa Saika ni wapi? Ni Kangundo Road.
Kangundo Road, yeah.
Yeah. Ukiingia ukiwa Outer Ring Road, uingia Kangundo Road.
Okay.
Yeah.
Huyu mtoto wako hapa ni wako?
Yeah, huyo ni wangu.
Okay, inafika aje unamlea like a single parent?
Ni story kubwa juu ukiangalia, ukisikiza story utasikia ile venye kulienda. Juu sasa mimi nilikuwa nimeamua kukaa na familia yangu, na venye nilikuwa nimeamua kukaa na familia yangu, familia ilianza kunisumbua. Na ilianza kunisumbua namna hii, kukua ati nimeoa msichana, akakuwa sasa kazi yake ni kuenda kwao. Sasa yeye anaenda kwao kila siku. Sasa mimi na acha nikwambie, naendanga kazi saa 1 kama hii masaa tunaelekea saa 1, nafunga kazi saa 6 ya usiku, nakuja kwa nyumba natoka saa 10 ya usiku, narudi saa 3 ya mchana. Umeelewa?
Yeah.
Sasa nikirudi saa 3 ya mchana, nakuja napata bibi hayuko, itabidi nimpigie simu, na nikimpigia simu namuuliza nitakuonesha funguo, hatuna spare. Funguo ni moja. Kifunga yeye akienda nazo, nikienda nazo nimeenda nazo. Sasa ilifika state pahali nikataka kujua hii ni nini anaendeanga kwao kila siku. Daily, daily, daily. Sasa venye nilifikia yeye alikuja venye alitoka kwao, sasa nikajua leo lazima nijue what, akaingia kwa nyumba.
Pahali anaendanga.
Venye aliingia kwa nyumba nikagoja ingie, hakuna kitu alikuwa amefanya. Nikataka sasa tupambane sasa, nimuulize nini hii unakuwa ukienda, si kumpiga, kumuuliza nini hii unakuwa ukiendea kwenyu daily kila saa, na unafaa kuwa ile time yenye niko huku, wewe unafaa kuwa mimi hapa kwa hapa.
Kwenyu kila saa.
Juu kitu ya kwanza watu wa pikipiki unajua lazima tukuwe na uchafu juu ya vumbi, lazima tuwekewe tu nguo zikuwe safi, na nguo zikiwa safi, yani kila kitu ni kuwe
Na ni kazi ya bibi kupata nyumba imeoshwa, mtoto ni msafi, nguo zimeoshwa, kumepikwa.
ya vitu kama hizo. Sasa ukikuja kwa nyumba, yani uone ni kama nyumba iko na bibi, unaona nyumba tu iko hivi hivi, yani unashindwa ulioana ama uliolewa. Unajiuliza maswali kama hizo. Ukienda labda mimi nijioshe gumboot ndio niende nazo, hayuko, ako kwao.
Okay. Okay.
Haya, chakula anafaa kunipikia, hakuna. Sasa inabidi tu sometimes unakula kwa hoteli. Na hiyo ni situation mbaya sana. Ole ushaamua kuoana ndio kuanga unakula chakula kwa nyumba, tena imerudi imekuja imekuwa ati sasa wewe utakuwa unakula hoteli. Yaani kumaanisha ni kama una bibi. Sasa venye nilifikia kutaka kujua Kenya anaendelea kwao, aliingia hapa kumuuliza, tulikosana. Sasa venye
Ngoja dadi ipoe.
tulikosana na yeye, tulifurugana hapa sana. Juu nilitaka kujua hii ni nini inaende wangu huko daily. Sasa juu anajua sasa nitafuatilia zaidi ya hapo, alichomoka.
Okay, na do you think like kulinga guys, mahali anaishi ni place yenye ni slum, ni place yenye kumejaa maji huku nje.
Si maji.
Ni sewage sana. Yaani ni sewage, ni place yenye hata haikai vizuri. Do you think alikuwa anafanya hizo vitu juu ya hiyo ama?
Hata ukikaa hapa utaona umbu, utastuka. Kubwa kubwa unaiona ndio hii. Unajua umbu si rahisi uione.
Toto, shika.
Saa bibi yangu ilifika hiyo point saa venye alienda, na juu mtu wa mtu ni wa mtu, bibi ya mtu ni wa mtu, nampenda sana mimi.
Mm. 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 Mm.
Nilifikia bibi yangu, nikaenda hadi kwao,
Mm. Mm.
kuenda nikafuatilia, nikaona ako kwao na ako na mtoto.
Mm. Mm.
Alikuwa ameenda, first of all alikuwa ameenda na mtoto.
Mm.
Mimi nilikaa, nikakaa, nikakaa. Venye nilikaa, the more nakaa, the more naenda kumvisit juu lazima niende nijue venye mtoto wako, kila kitu na hakikisha iko sure.
Mm. Mm.
Saa mimi niliona hapana. Mimi nimezoea kuingia kwa hii mlango, napata mtoto wangu, nafurahia. Pia wewe unaona mtoto wangu ananipenda.
Mm.
Pia venye anafurahia na mimi nafurahia hivyo.
Okay.
Saa niliona hii kitu haiwezekani, ni aje nitakaa aje kwa nyumba bila bibi, na nilikuwa nimezoea huyu mtoto, hapana. Nikachomoka nikapigia mzazi wangu simu, my dad alikuja na tukaenda kwa kina bibi. Kwenda kwa kina bibi, bibi alisema tukakesi, akaonekana yeye ndiye ako na makosa. Na juu ako na makosa, hakuna makosa huwezi samea mtu.
Mm.
Sasa yeye aliamua apewe muda. Na juu aliamua apewe muda, tungefanyaje?
Ukachukua mtoto wako.
Sikumchukua. Tulimpea muda na mtoto wake akae na mtoto na tukatulia. Mimi nikakuja huku nikatulia, nikakaa hapa. I'm so confused juu sasa umezoea kitu. Sasa venye umezoea kukuja unapata bibi, yani unaona yeah, hasa hayuko.
And you were working hard for your kid. Sasa hayuko.
Sasa una feel mbaya sana.
Mm.
Yani hadi una kazi, hadi kazi na ufanyi. Unaona?
Mm.
Kazi ufanyi, unaona yani kuna kitu umebakisha kwa mind yako.
Mm.
Sasa venye mimi nilikaa hapa, nilikuwa naye bado hata venye alisema apewe muda, nilikuwa naenda huko na mvisit. Yani unaenda kuongelesha mtu anarusha mikono. Yani hataki hata umuongeleshe.
Yeah. So mwisho, sasa mwisho ilikuja aje ndio wewe ukachukua huyu mtoto?
Yani
Na hakuwa amefika 1 year.
haya. Sasa alikaa, akakaa, akakaa. Sasa venye anajuanga mchana niko huku.
Mm.
Akakuja, akarusha mawe juu ya mabati. Venye alirusha mawe juu ya mabati, ebu imagine mimi nikaenda nikafungua gate. Alikuja akakalia mkono ya ile kiti pale. Bibi unajua alikaa hapo akaniambia nataka ID na nguo zangu. Kamuuliza kwa nini? Sasa unajua pia wewe unaweza jijazia uone bibi amerudi kwa boma. Unaona?
Mm.
Pia nimekuwa na furaha na nimelala tu kwa hii kiti, nimetulia tu hapa.
Mm. Mm.
Nikamwambia mimi sina vitu zako, hakuna kitu yako iko huku.
Mm.
Hata ID sina, ID natumianga na enda uapply ingine. Sasa unajua mimi simwambia ati yani namwambia hivyo ndio nione kenye atafa. No, already mimi nilikuwa nimejua bibi amerudi kwa nyumba.
Mm.
Bibi alikaa pale hapo kwa hiyo kiti, kitu alifanya neno yenye aliniambia mtoto anazaliwango na anakufa.
Haya.
Kuniambia mtoto anazaliwango na anakufa. Ebu imagine, akaniambia mtoto wa sister yake alizaliwa na tukamuzika
Mm.
na tukasahau. Hiyo neno ilikuwa neno mbaya sana. Ni kidogo kidogo nikidhani saa mimi venye nilikuwa nafikiria, sikuwa nafikiria sasa kama anaweza enda. Saa mimi nilikuwa nimefikiria amerudi kabisa. Unajua aliniambia hiyo neno na akarusha mtoto pale. Kurusha mtoto kwa ile kiti, alitoka na akafunga mlango na akaenda. Sasa kabla nifungue, unaona huku ukifunga na nje umefunga na nje, ukifunga na ndani umefunga na ndani. Sasa kabla nimfikie ilikuwa kibarua. Sasa nilifika na huku juu, si umeona njia unaweza enda hivi, unaweza enda hivi, unaweza enda hivi.
Mm.
Sasa sijui nikafuata ile njia najua napitanga, nikafuata nikapata wapi, niko zero.
Mm.
Hakuna pahali namuona. Sasa ilifika point mimi nikaona, hey, hapana, wacha nirudi kwa mtoto.
Mm.
Utafuata aje bibi, wacha mtoto.
Wache mtoto.
Wachana huyo mwenye anajua venye anafanya, huyu ajui kenye anafanya.
Mm.
Wacha nirudi kwa mwenye ajui kenye anafanya. Nilirudi hapa nikachukua mtoto. Mtoto wangu hakuwa hivi. Mtoto wangu alikuwa na uchafu sana. Hadi nguo nini. Sasa mimi venye nilikuja nikakaa hapa nikatulia. Nikaenda kona, nikamsafisha, nikamuosha, nikaenda kona. I hope nitakuonesha kona. Nikaenda huko nikambaia nguo, kumbaia nguo, nikamuosha vizuri, nikaamua sasa, juu sasa siwezi fanya kazi na mtoto, mimi nikaona nimpeleke kwao. Kumpeleka kwao, nikaenda nikauliza sister yake, Shiro wako wapi? Akaniambia Bibi yako alienda kazi jana usiku. Na unasikia ameniachia mtoto masaa kama hii. By ati usiku saa 1 ati already ashapata kazi na ameenda. Si unaona sasa kama hiyo hata ukisikiza hiyo ni kama nikaona huyu mtu ananienjoy.
Sasa unakuwa na suspense.
Sasa nikaenda kwao sasa, nikapatana na kasista kake kale kadogo, nikakapatia mtoto. Kukapatia katoto mtoto, nampatia mtoto kanarudi nyuma. Nakapatia tena kanarudi nyuma. Yaani nikimpatia mtoto hataki kuchukua mtoto, ni kama alikuwa amesema huko nisipeleke mtoto wapi?
Asikubaliwe tena.
Nisipeleke mtoto huko kwao. Mimi nilimshikisha vizuri hivi, akashika mtoto. Kushika mtoto alienda sasa, akatoka kwao akaenda mpaka penye wanafanyianga kazi, na walikaa hapo sana. Huwezi jua walikuwa wanaongea nini. Sister huyo alienda kudanganya mtoto mamake, yani mam amepata mtoto akilia na nimemwacha kwa nyumba peke yake.
Haya.
Hiyo kitu mzazi alibeba, yani mama ya bibi yangu alibeba na ugumu sana. Juu sasa aliona mimi si mzazi. Sasa the following day, siku ingine nikabeba customer kama kawaida Saika, nikampeleka Kayole. Pale na mdrop hivi tulipatana na mam. Mam nikaona mam, mimi nakuanga na heshima, nikasimama nikamsalimia, akaniambia nataka tuongee na yeye, nikaweka pikipiki kando vizuri, tukaanza kuongea na yeye. Mama aliniambia aje, Kimani, ni mimi nimeletea mzigo ukijuanga unafanya kazi pale Saika. Kwanza kukosea sana, unakuja unaacha mtoto kwa nyumba akilia.
Akilia.
Hey, hiyo kitu ili ni shock. Ati yani niliacha mtoto kwa nyumba na nikaenda. Unajua ni hiyo kitu iliniuma sana. Yani pia mimi nikashindwa, kwani watu wanaonanga mimi si mzazi, wanaonanga mimi yani sijui venye walinibeba, sijui walinibeba na njia gani. Hiyo kitu ilini hurt. Mamake akaniambia hakuna mzigo wa mtu anakaa naye, mimi nikifanya kazi pale Saika niende nitafute Shiro, tuende tujue venye tutakaa na
Venye mtaka.
Sasa ilikuwa kibarua. Sasa juu unapiga hesabu, unaona bibi amezima simu, huwezi mpigia. Yani nilipitia mambo mengi sana. Sasa nikarudi kwa nyumba. Sasa unasikia tumeona na saa 3. Nikarudi nikafanya fanya kazi, lakini kazi nilikuwa nafanya kazi na yani si feel poa. Nikakuja hapa, nikakaa, nilikuja huku saa 8. Nilikaa kutoka saa 8 mpaka the following day asubuhi 5. Venye mimi niliamuka hivi, nilienda mpaka kwa kina bibi 5 ya asubuhi. Nilienda nikagonga gonga mlango, nikagonga gonga tena, nikagonga gonga tena, hakuna mtu aliniitika. Nikasukuma mlango, mlango ikafunguka. Mlango venye ilifunguka, nikapata watoto wamelala huko. Nikauliza msichana huko wao mkubwa anaitwa Shiko, nikamuuliza Shiko, mama ako wapi? Akaniambia mama alienda soko, na juu mama alienda soko, sasa mimi ikabidi nitulie. Venye huyu mtoto the more anasikia na bonga akaamuka. Mtoto anakuanga sharp sana. Aliamuka na akastuka, na nikaona mtoto wangu amestuka sana. Alikuja kama amenihug. Mtoto akanishika.
Huyu mtoto?
Venye mtoto alinishika pia mimi iliniuma. Venye nilikaa hapo ndio nikuje niambie mam mimi nimeenda na nimeenda na mtoto. Nikakaa mpaka kukapambazuka, kukakuwa na mwangaza. Venye kulikuwa na mwangaza sikuona mama akikuja. Mimi nikasemaje, mimi juu saa hii sina hata shilingi, wacha mimi niende kazi, ni hustle, at least hata nipate 200 nikuje nibaie mtoto maziwa, Pampers whatever.
Ya mtoto.
Juu unajua saa hii Pampers kununua moja ni pesa ngapi? 25 bob.
Okay.
Mbili ni 50. Sasa unapiga hesabu zile hizo pesa hata ukipata yani hakuna kitu kinakusimamia. Pikipiki ndio hiyo ni ya loan. Yani unajipiganisha upande yote.
Okay.
Nilikuja hapa nikapambana na hali yangu. Nikakaa hapa, mtoto alinisumbua sana. Mtoto alikuwa analia, mtoto alikuwa mgonjwa, mtoto hakuwa anakula. Ukipea mtoto chakula hataki. Unashindwa ni nini mbaya. Sasa ilifika situation sasa niliamua nikapeleka mtoto wangu hospitali. Kupeleka mtoto wangu hospitali alinisumbua sana. Ndio sasa daktari kuna dawa yenye alinipea na kikombe kama hii, nikapea mtoto wangu.
Na kutoka hapo nikakuja hapa, si nimekuonesha zile chupa ziko pale za dawa. Nilinunulia mtoto mpaka Scott. Na saa hiyo sina hata shilingi, ni kwenda.
Sasa hiyo hata uelewi maisha ya kulea mtoto. Haujawahi lea mtoto mwingine hivyo.
Sijailea mtoto. Sasa ilibidi nikuhangisha kile kitu niko nayo. Mimi niliweka simu kwa laani. Laani nikupatie simu nipatie 2000 na simu ni ya pesa mingi. Failure to that, nikikosa kurudisha pesa, wewe unakaa unauza simu.
Inauzwa. Okay.
Already iliuzwa.
Okay, na nikuulize ulidecide aje sasa wacha nikaage na huyu mtoto niendage naye kazi vile unamwekanga hapo kwa bike?
Nilidecide nikakuja huku. Mimi nilikuja huku hata saa hii kukumbuka. Inaniumanga sana. Sasa ilifika situation yenye sasa niliona niende ninunue jacket ingine. Sasa nilienda nikanunua leather. Leather ndogo. Sasa ikakuwa nikifunga inampress, haikai hivi, inamshika vizuri kama ngoi. Sasa venye nilimnunulia hiyo, mimi nimekuwa nikistruggle na mtoto wangu. Na hakuna pahali hatuendangi, tunafanyanga kazi na yeye. Sasa bibi alipiga simu nikamuuliza, akaniuliza mtoi ako aje, nikamwambia mtoi ako poa, nikamuuliza na uko? Akaniambia mimi nilienda kazi Ruai. Tukiwa tumekubaliana naye, kuna pahali tulikubaliana naye uenda kazi. Akakata simu na akazima. Sasa huwezi sasa mpigia.
Sasa nikuulize huwa mnaishi aje kukula, kukunywa na hii place yenye mnakaa vile naona hata mtoto anaweza gonjeka.
Mimi napikanga.
Huwa mnakaa aje?
Huko napikanga. Tukienda safari tunakulanga hoteli. Sasa tukikula hoteli, kama ni ugali mtoto atakula vizuri. Kama ni kila, yani kila kitu anakulanga, zile vitu strong, hata samaki anakulanga na anakulanga vizuri sana.
Okay. Na ni kitu gani imewahi kuuma sana tukimalizia, ni kitu gani imewahi kuuma sana kuishi na mtoto peke yako bila mamake?
Sionangi. Mimi I hope mimi naonanga nikiwa sawa juu niliambiwa ni mzigo. Hata kama ni wewe ungekuwa na option nyingine, ungeamua kaa na mzigo wako. Na mimi sioni pahali mimi sioni pahali yani nasumbuka tu na yeye hivyo. Juu sasa ukimpeleka daycare wanasema ati wachukuangi mtu
Sasa nikuulize, na ile time amegonjeka, hataki kukula, analia usiku saa 8, unafanyanga nini juu mtoto bado ni mdogo?
kutoka nimchukue mtoto unaona ako healthy, hajaigonjeka. Niliamua liwe liwalo, kwenye tutatokelezea na mtoto huko ndio tutaenda.
Nimeona watu pale kwa comments wakisema ati kwa nini uogopi mtoto atagonjeka pneumonia?
Pneumonia
Hizo jacket ziko safe ati mtoto hawezi gonjeka?
ziko safe kabisa. Hadi we mwenyewe ukikuja hapo kwa hiyo jacket, we mwenyewe utainua mikono juu. Mtoto ana, yani ako sawa. Hadi saa hii amekaa hapa, si unaona ana sweat. Unaona ana sweat tu peke yake.
Okay. Sawa sawa. Asante sana kwa muda wako. Sasa nikuulize, unaweza advise aje single father mwenye ako huko nje?
Mimi naweza advise mtu, ukiachiwa mtoto, ng'ang'ana tu na mtoto wako. Juu sasa huwezi tupa. Juu sasa mungesikia nimeua mtoto, mungenibeba na kibarua kigumu sana. Hadi saa hii ningekuwa jela, lakini niliamua. Na huyu mtoto hakuna hatia ako nayo. Kuna wale wako na hatia. Sasa kama mimi ni mtu ako na akili, ni mtu anajua kenye anafanya. Huyu hata si unaona anajipaka chai kwa uso. Ajui kenye anafanya. Ajui kenye anafanya. Mimi hiyo kitu naweza advise watu. Ng'ang'ana tu na mtoto. Usitupe. Kuna wengine wanatupanga mtoto ama unaua. Kama mwingine niliona amegongesha gari, akachoma gari, bibi mtoto akiwa ndani na akawaua hivyo. Mimi siwezi tamani hivyo.
Okay. Sawa sawa. So si nitapeana namba yako mahali, nitapeana namba yako, si ndio? So asante sana kwa muda wako. Usilie, usikuwe na stress. Kila kitu ina wakati wake. Toto.
Unajua mtu akikumbuka vitu zingine zenye nimepitia hadi kwa hospitali, unaona hapana. Nitakuonesha picha. Juu sasa ni kama kwao venye alikuwa anakaa, alikuwa anavuta baridi huko. Sasa venye bibi alikuwa ameenda mara ya kwanza na yeye, ni kama mtoto alikuwa anaenda huko anavuta baridi. Sasa akivuta baridi, unajua msi hata wewe unaelewa. Sasa venye alikuja akaniachia, already mtoto alikuwa already ashavuta baridi. Sasa ilikuwa kibarua kigumu kung'ang'ana na huyu mtoto, kumpeleka mahospitali nini, yani hakuna kwangu kuzuri. Kama saa hii unaonanga si njia, ni shida. Si kwenye unakaa majirani watakangi kukaa na wewe na amani. Na mimi juu sitakangi mambo mingi, mtu atarusha mawe, unaona? Ukipanda huko juu ya mabati utaona mawe lori mzima zimejaa huko na siwezi toa. Naendanga na report, nikireport hakuna usaidizi mimi napatanga.
Na naweza taka kukuonesha
Na hii nyumba unalipa rent pesa ngapi?
hapa silipangi.
Okay.
Bahati inakuanga hivyo. Hii ni OB ya Obama. Mi nikienda nikiripoti, mi sipatangi usaidizi juu kijana wa huku ndiye anarushanga mawe huko juu, unaona? Hadi hiyo kesi tunaweza enda na wewe saa hii uone.
2022.
Tunaweza enda na wewe uone.
Date 11.
Ina haifuatili wangu.
Ni ya juzi mwezi wa 8.
Saa hii nyumba ni kubomoka inabomoka huku juu. Si unaona hata ikinini.
Sijui kama kamera nitaonyesha huko na kamera baadaye.
Kukinyesha maji inaingililianga huku, nyumba inajaa maji. Sasa ikijaa maji kuna pahali tumepewa nyumba ingine na hapa juu, lakini hiyo nyumba ukaenda haina mlango, haina mlango, hakuna kitu iko huko. Sasa inabidingi kukinyesha huku juu kukijaa maji hatuwezi kaa hapa na mtoto. Sasa sisi tunahamia huko. Hizi vitu si unajua carpet zikikuwa na maji huwezi weka huyu mtoto hapa, na juu namjali siwezi kubali huyu mtoto agonjeke.
Pole sana. I hope utapata usaidizi, utapata watu watakamdhuru wakusaidie na at least uhamie basi mahali mtoto atakaa vizuri na umlee vizuri. Ni sawa. Na ameanza kutambaa.
Hata ukimweka chini ataenda huko.
Oh.
Shida yake ni moja, tunasumbuananga juu ya maji.
Oh.
Anapenda maji sana.
Oh. Oh. Okay.
Sasa na mimi sitakangi aguze maji.
Okay. Ni sawa.